Naam, karibu usikie hekima za BITINA leo. Mimi naitwa Christina Shusho, mwenye mahekima yake. That is no way. Leo nataka nikushirikishe tu wazo moja ambalo nadhani nasikia msukumo ndani yangu na huenda kuna mtu ambaye litamlenga na anaweza kusaidika. Nasema, unapoanza maono usitegemee kwamba kila mtu ataelewa maono yako. Itachukua muda kwa baadhi, wachache watakuelewa, lakini ukweli ni kwamba wengi hawatakuelewa. Wanasubiri matokeo. Mara nyingi wanasubiri kule utakakwenda kuishia ndio waelewe, oh, kumbe jamaa ndicho alichokuwa anamaanisha wakati ule. Kwa sababu sasa umefikia mwisho wa maono yako na at least ile picha ya mwisho inapatikana. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwanzo unakuwa na maana ukifika mwisho, si ndio? Ukianza kuwaelezea watu, ukianza kutenga muda, ukianza kutumia nguvu watu wakuelewe, na unakutana ile resistance hawakuelewi, usivunjike moyo, usiumie sana, usije ukagairi ambacho unakifanya au ambacho unakifikiria. Keep pushing, keep pushing. Wale wachache ambao wanafaa kukuelewa wanaweza wakachelewa kukuelewa siku ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka wa kwanza, wa pili, lakini kwa bahati nzuri sana katikati watakuelewa. Wachache wanaweza kukuelewa, lakini wale wasioweza kukuelewa ndoto, yani hawajaumbiwa tu kuelewa ndoto, watakuelewa ukifika mwisho. So ukikata tamaa katikati, yani utakuwa umeharibu sana. Na inakuwaje mpaka mtu akate tamaa, mpaka mtu aone siwezi kuendelea? Ni kwa sababu aliyotegemea wamuelewe hawakumuelewa. Na unajua mtu asipokuelewa hakuna mahali anaweza akarudi hapo kukuencourage. Hakuna mahali anaweza akarudi hapo akwambie una akili. Hakuna mahali anaweza akakwambia bwana ndio kusupport. Yaani hakuelewi. Na asipokuelewa, yani hata support yake ni ngumu kuipata kwa sababu hakuelewi. Na wewe huku ulikuwa unategemea bwana, sina jamaa zangu, nikianza hichi kitu, jamaa zangu nini, jamaa zangu watanisaidia. Suddenly unashangaa jamaa wamesepa. Humuoni mtu, msaada uliokuwa unategemea kwao huupati. Sasa nawe unasema, kama ndio hivyo bwana, mambo yenyewe basi. Basi ndugu yangu, kweli ulikuwa kweli na maono. Na kama ilikuwa kitu serious, unaacha kwa sababu ya watu. Upi uliokuwa msingi wa maono yako? Na nini unachokiona? Mwanzo inaweza ikawa ni kitu kinakaa rubbish, lakini mwisho utakapofika huenda kitakuwa kitu cha maana na cha msaada kwa watu wengi. So usivunjwe moyo na watu kutokuelewa. Kuna msemo mmoja wanasema mara nyingi kwamba wakati mwingine huwa ni vizuri uende peke yako kuliko kwenda na watu ambao si sahihi, watu ambao hawakuelewi, watu ambao yani hawa sio kukuelewa, yani hawakusomi, wanakuona kama jamaa unapoteza muda. Japo kwenda peke yako nao pia ni ngumu. Nini ninachotaka kuongea ni kwamba tuna watu wengi ambao wana ndoto. Mimi binafsi nimekutana na watu wengi ambao ukikutana naye unasikia anaongea vitu. Dilisha Dar es Salaam uwe mji kama New York City. Yani vile anataka kuona kijijini kwao, sijui yani vile anajiona atakuwa na matruck, yani ana story kubwa. Akikuletea mipango ya biashara hapo utasema mtu si ndio huyu. Lakini ukiondoka tu mpe miezi miwili unakuta ile story ilibadilika, alibadilika. Mpe miaka miwili unakuta hakuna kitu hata kimoja aliwahi kukifanya. Mpe miaka mitano utakuta is a different person ambao hata zile ndoto ulikuwa unategemea maybe baadaye utakuta bonge la jamaa limeinuka. Unakuta stories zilikufa kabisa, na utakuta stories zilibadilika, zimekuwa ni kulalamika. Atalalamikia kila mtu, atalalamikia wazazi, atalalamikia wajomba, atalalamikia majirani, atalalamikia ndugu na jamaa, yani mpaka marafiki, eti hawakumsupport. Na maono yamekufa, mipango imekufa. Usiwalalamikie.
Ni kwamba hawakukusaidia kwa sababu hawajaelewa ndoto yako. Na usilazimishe wakuelewe mwanzoni. Pambana, huenda katikati hapo kuna wengine watakuelewa na kuna wengine watangoja mpaka umalize ndio wakuelewe. Nini ninachomaanisha? Komaa na ndoto ulionayo. Komaa na mawazo ulionayo. Dunia haijaumbiwa watu rahisi rahisi, watu wepesi wepesi, watu laini laini. Komaa na ndoto ulizonazo. Leo zitakuwa za kinyonge, leo zitakuwa dhaifu kwa sababu unategemea nguvu za mtu mmoja. Lakini kesho Mungu atatuma malaika watakao kuja na waelewe ndoto yako na waanze mbio na wewe. Huenda wale uliokuwa unawaangazia macho kwamba wanaweza wakaingia kwenye ligi, wakaanza wakaingia kwenye kazi, kwenye maono yako wakusaidie, wasitokee, lakini Mungu ana watu somewhere, huenda atawatuma waje wakushike mkono. Lakini hawawezi kushika mkono mtu ambaye amejifungia nyumbani eti amekaa kulalamika, watu hawajani support. Watu ndugu zangu, mimi niko hivi kwa sababu baba yangu hajani support. Mimi niko hivi kwa sababu mshangazi yangu unajua alikuwa ameolewa na tajiri na sasa shangazi hata hawezi kuni wewe. Anaweza ka shangazi yako, mjombako ana hela ndio, ana uwezo, lakini haelewi unachokifanya. Kumbe kazi nzuri ni wewe ujikaze, uhakikishe umesogeza hicho unachokifanya kifike mbele. Huenda ukifika mbele watakuelewa. Na wale ambao walikuwa hawakuelewi leo watakuja kukuappreciate. Naongea maneno haya, najua kuna mtu mmoja ana ndoto mahali hapa. Najua kuna mtu mmoja amekuwa na mipango mingi ya maisha, namna anavyotaka kutoboa, vile ndoto zake, plani zake za maisha. Tangu mwaka umeisha, miaka miwili mitatu, yuko na kazi tu ya kuongeza muda, na mwisho wa siku inakuja malalamiko. Naongea na wewe, usiwahi kukatishwa tamaa na watu kwa sababu hawajakusupport. Ndoto unazijua mwenyewe, maono unayo wewe mwenyewe. Komaa. Wengine huenda tutakuja katikati kusupport, hata kama msipotusupport, komaa. Watu wengi hawatakuelewa mwanzoni, tutakuelewa mwishoni. Wewe unayenisikiliza, mbona ndoto, huenda ujumbe huu ni wa kwako. Ufanyie kazi, komaa na unachokifanya, pambana mpaka kieleweke. Utaweka makuti, utaweka mchanga, utaweka simenti, utaweka chumvi, vyovyote vile vinavyoweza kufikisha maono yako. Do it. Tusiokuelewa leo, tutakuelewa kesho. Tusiosoma leo, tutakusoma kesho. Na tutakuja tukupe mkono wa pongezi kwa kukomaa na maono yako. Mungu akubariki sana, usikatishwe tamaa. Songa mbele. Mungu yuko pamoja na wewe. Thank you so very much. Ni Christina Shusho na hii ni Hekima ya BITINA.